Huyu ni mzima.
Ah! Toka po.
Kama kawa tu.
Poa.
We vipi?
Kumbe dada wewe ni mchawi.
Mchawi?
Ndio, wewe ni mchawi.
Mimi huyo? Jamani makubwa. Makubwa. Yaani yule aniite mimi mchawi? Ataona. Nitakuonyesha.
Jamani, mapenzi yanaumiza, mi mwenzenu nishalizwa, kiukweli siamini, hivi kwa nini kanipiga chini? Jamani, mapenzi yanaumiza, mi mwenzenu nishalizwa, kiukweli siamini, hivi kwa nini kanipiga chini? Au kwa vile mi masikini, tena mwenzenu mie niamini. Kiushenzi mapenzi yanaumiza moyo.
Oya, Kudu. Bro, njoo kwanza mara moja bwana, nakuomba. Samahani lakini.
Kaka vipi?
Safi, vipi mambo mengine?
Safi kaka. Vipi, mbona umekaa peke yako? Na daftari au kibongobongo usanii ushaanza tayari?
Oya bro, unajua kama muda mwingine mtu unaga kazi ya kufanya, kidogo idea tunayo, si unajua bro. Kwa hiyo ndio mistari mitatu naandika hivi.
Unaweza kaniimbia kidogo?
Haina shida, ngoja nikuimbie kwanza ili upate kidogo ladha, si unajua?
Yeah.
Usikilize kitu.
Umeumia? Eh? Pole. Haya, nenda nyumbani.
Mama,
mpumbavu. Mama, yuko wapi mama yako hapo? Wewe bwege nini?
Mkuu. Takashamba. Takashamba. Mama watoto hajakula.
Wewe zumbu, mzungu au nyumbu? Maana unatudhalilisha wachawi wa amapiano. Bwege.
Upilo. Nang'olo, upilo tu. Mmesamehe kaka. Upilo.
Ndio ufanye uowe. Bwege. Nione hata mimi mkuu wako ninavyovimba na kunenepa na kunona kwa sababu ya kuoa. Wewe unakaa hapa na bagabaka wanafunzi wewe. Shenzi, sasa sikiliza, nakupatia adhabu. Sogea kwanza hapa. Sogea hapa. Kilema wewe. Haya, nataka unichezee staili ya mikasi. Amapiano, twende.
Sina staili mpya mkuu.
Utajua ujui. Hapa lazima ucheze. Na kama hutaki kucheza, njoo hapo uchezwe.
Naijua ya kuchezwa hiyo. Bora licheze tu.
Twende!
Wewe mikasi wacheze hivyo.
Cheza mikasi wewe. Mshenzi, pumbavu. Wewe, simama. Haya. Alafu sikiliza.
Mkuu, naweza nikaenda
Uende wapi?
nyumbani.
Sasa sikia. Kuna jambo nataka nikwambie.
Bila shaka mkuu, niambie, mimi nipo lazi. Niambie.
Kuna nyani ngwengwe mmoja anatuvimbia hapa mjini. Isitoshe anajikuta sharobalo. Halafu kuna siku nilimfumania na mke wangu. Ilikuwa hivi.
Bro, haina shida, ngoja nikuimbie kwanza ili upate kidogo ladha, si unajua?
Yeah.
Usikize kitu.
Jamani, mapenzi yanaumiza, mi mwenzenu nishalizwa, kiukweli siamini, hivi kwa nini kanipiga chini? Au kwa vile mi masikini, tena mwenzenu mia niamini. Kiushenzi mapenzi yanaumiza moyo, na siwezi utanitesa mwezio, oh, na sio sawa, si unaelewa kwangu haya hakunipa dawa sengekewa, sio sawa na sulinembea nisijali, nami sina hali, si unaelewa? Ila baby tafadhali naomba usiende mbali, si unaelewa?
Ah, umetisha mwanangu.
Si unaelewa baby?
Oya bro.
Umetisha mwanangu.
Kitu kama hicho mwanangu.
Kweli umepoteza muda mrefu alafu unafanya kitu kizuri.
Au sio? Da, fresh bro.
Ni kizuri mno.
Yeah.
Kaka. Sikujua kama wewe ni hatari kiasi hiko. Kumbe na wewe umo.
Kujaribu tu, si unajua. Mambo yenyewe ndio haya tena. Vitu vishakaa kwenye moyo kama hivyo tena.
Kujaribu? Hakika wewe unaweza. Na kitu sichokijua. I say wewe ni mondi.
Ilikuwa hivi.
Heshima yako. Tawile. Nina jambo muhimu.
Ni jambo gani hilo?
Kwani shemeji yuko wapi?
Mbona niulize hivyo? Kulikoni?
Wewe niambie tu kama unajua aliko, wewe niambie.
Mimi sijui. Mimi mwenyewe nimetoka safari zangu huko, nimefika nyumbani hapa na sijamkuta. Sasa sielewi yuko wapi.
Huwezi amini bro, kumbe shemu anakuchiti.